Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambayo pia ninawaletea neno la asubuhi. Kwa majina ni Charles Ongoro, niko tena kukupatia neno la leo. Mpendwa, tembea nami utapata kitu katika utukufu wa Kristo. Ninaanza na kukupa kibwagizo. Kuna mtu mmoja alipelekwa kotini wakati anashtakiwa, akaulizwa na hakimu, kwa nini ulimpiga mke wako ngumi za uso? Jamaa akajibu akasema, ni kwa sababu nilikosa panga. Yaani huyu ni mtu anatarajia hakimu amsamehe arudi nyumbani, yaani ni kukosa hekima. Yeye anaongeza kuchochea moto. Anaulizwa ni kwa nini ulimpiga mkeo ngumi, anasema kwa sababu nilikosa panga, lakini ningepata panga ningemkatakata. Kwa hiyo huyo ni mtu hana huruma, na hivyo ndivyo watu wengi wanavyoishi siku za leo, kiburi na kutokujielewa. Ni sawa na kufukuza kuku mweusi gizani. Ukifukuza kuku mweusi katika giza hautamshika, kwa sababu atachangamana na giza na hautamuona. Leo ni asubuhi njema ambayo ninaenda kukupa neno la leo, na ni ushauri pia, ningependa unisikize. Ni vizuri kujua lugha za watu, tunavyoishi katika miji, tunavyoishi katika vijiji, tunavyoishi kama majirani, tunavyoishi kama intermarriage, yani umeoa mtu wa lugha tofauti, jaribu kuijua lugha yao, ina umuhimu wake. Pengine kama wewe ni Mtaita na unaishi na Mjaluo, jaribu kujua Kijaluo. Kitaita wanasema chabcha, Wajaluo wanasema oyaore. Ukienda kwa Wakikuyu ni uhoro. Ukienda kwengine lugha, yani unatakana ujue lugha za watu. Ukija hapa kwa Mijikenda za Lamkaze, za Chererwaze, Wadigo kule pia nako wana lugha yao, una viavi Wadigo hao, unaenda wapi? Yani jaribu ujue lugha za watu. Ukija kwa Kizungu, how are you my friend, I'm fine and you, thank you. Ukienda kwa Ujerumani, wie geht es Ihnen, danke gut und dir, auch gut, danke. Wie geht es Ihnen, auch gut, danke. Unakuta unazungumza hizi lugha vizuri na unakuwa na ufasaha wa hali ya juu. Mpendwa, jifunze lugha za watu. Leo nimekuja na ujumbe wa kujifunza lugha za watu. Inakupasa mahali unakaa, jaribu kujua lugha moja mbili. Kuna wakati ndani ya Kenya, mji wa Likoni Mombasa, inaitwa Kaya Bombo, ilitokea 1997 tukiwa tunaenda kwa election. Basi watu waliuawa sana sehemu za Likoni. Wale Wadigo walikuwa wakikutana na wewe wanakuambia una viavi, uzasindaze. Kama hujui kujibu basi unauawa kwa sababu wewe si mmoja wao. Lakini kama ungekuwa unajua hiyo lugha ungejibu, na Mungu angetumia hiyo nafasi kukuponya wewe usije ukapatikana na shida. Lakini sasa kama hujui kila kitu, kuna watu wanaishi tu pamoja, hata bibi na bwana ndani ya nyumba, mwingine ni Mbaluya, mwingine ni Mgiriama. Hata kusalimiana asubuhi za sindaze hakuna, kusalimiana omwami wanje asubuhi hakuna. Yaani wanaishi na lugha hawajui, sio vizuri. Hata majirani unaoishi nao jaribu kujua lugha zao, si ni sawa? Wakikuyu, Atherere, Wamijikenda wote lugha yao ni hiyo moja, salamu ni hizo moja. Jaribu uzijue, kwa sababu inaweza kufika wakati hizi lugha zikakusaidia. Ukienda Kisumu kule oyaore, ukienda Kisii Mogaka, wanasemaga Mogaka. Yaani hizi lugha uzijue jue. Hata Nairobi watu wanaishi kwa wingi, lakini ni vizuri ujue angalau lugha ya mwenzako, kuna wakati inaweza kukusaidia. Nimeleta ujumbe huu kwa sababu kuna maandiko ambayo nataka kukupatia. Tunaenda kwa Waamuzi 12, Waamuzi 12 mstari wa 6. Kitabu ni Waamuzi 12 mstari wa 6. Kulikuwa na vita kati ya Efraimu na Gileadi. Efraimu ni kizazi ambacho kizazi hicho kilitokea kwa mtoto wa Yusufu. Ukiangalia Mwanzo 48 mstari wa 13, Yusufu anapeleka mwanawe Efraimu na Manase ili wakabarikiwe na baba yake Yakobo. Kwa hiyo kizao ama uzazi wa Efraimu unatokana na Yusufu. Ni watoto wawili wa Yusufu aliyowazaa kule Misri. Sasa miaka ikaenda mpaka tukafika katika kitabu cha Waamuzi. Sasa kumetokea vita kati ya Efraimu na Gileadi. Vita vimechacha sana.
Eh? Waefraimu wakawa wanapigwa sana, ikawa kuna kivuko ambacho watu wavuke. Ukivuka upande huo unaingia kwa Wagileadi na umeponea. Kukawa kuna watu kadhaa wa Efraimu ambao walikuwa wameponea ponea huko kote. Walipofika katika kile kivuko, ndio wakaulizwa, nyinyi ni akina nani? Wakadanganya kwa hekima ili wapate kupona maisha yao. Wakasema sisi ni Wagileadi, kumbe ni Waefraimu. Sasa wale Wagileadi wakawaambia, kama nyinyi ni wenzetu wa Gileadi, tunataka mtamke neno hili kwa ufasaha. Wacha niende kwa maandiko. Waamuzi 12, hilo neno ndio hili linataka kutamkwa. Waamuzi 12 mstari wa 6 inasema hivi: ndipo wakamwambia, haya, tamka sasa neno hili, Shibolethi. Naye akasema Thibolethi, kwa maana hakuweza kufanya midomo yake kutamka neno hilo sawa sawa. Ndipo wakamshika na kumuua hapo penye vivuko vya Yordani. Aleluya! Huyu mtu alikuwa ameponea, amepitapita katika vita, amevuka. Sasa yuko katika kivuko, avuke tu aingie kwa Wagileadi. Wakasema wewe ni Mgileadi? Akasema ndiyo, lakini kumbe ni Efraimu. Wakamwambia basi tamka neno hili, tamka neno hili kwa ufasaha, Shibolethi. Kwa vile hakuweza kuweka mdomo wake vizuri na hakuwa na ufasaha, akatamka Thibolethi. Akauawa, akauawa. Mpendwa, Mungu anaweza kukusaidia kwa lugha unayojua. Kuna watu wanajua lugha nyingi, eh? Kuna watu wanajua Kizungu, kuna watu wanajua Kijerumani, kuna watu wanajua Kijaluo, Kigiriama. Yaani jaribu ujue lugha mahali unapoishi, inaweza kukusaidia. Kunaweza tokea kizaazaa, ile lugha ikakusaidia. Wakamba wa mukata wa mukanetsa, tena unaitamka wa mukanetsa ati. Sasa ukiwa namna hiyo, watu wanajua huyu ni mwenyewe, huyu jamaa alishindwa kutamka Thibolethi, kala.